Sekta ya usafiri wa anga ni moja kati ya sekta chochezi katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Lakini kwa miongo kadhaa hapa nchini kulikuwa na uhaba wa huduma ya usafiri wa anga inayotolewa na taifa, hivyo kupelekea safari nyingi za ndani na nje kufanywa na mashirika ya kigeni. Katika kongamano la wadau wa usafiri wa anga Tanzania lenye kauli mbiu ya kuipeleka kileleni sekta ya usafiri Tanzania, kongamano ambalo limelenga kuwaleta pamoja wadau wa sekta hii ili kujadili mafanikio, changamoto pamoja na suluhu zitakazowezesha ukuaji yakinifu kwa maendeleo ya taifa.
Mwaka huu katika kongamano hili tutaangalia maeneo makubwa matatu. Kwanza, tutaendelea kuipa ile tafsiri au kwa lugha nyingine kuendelea kujitafsiri na kuweza kuelewa nafasi ya sekta ya usafiri wa anga katika dira ile kuu ya taifa hili ya kuwa nchi ya uchumi wa kati na viwanda ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri, hili linawezekana, lakini tu kama kila sekta na kila maeneo katika uchumi wetu tutaweza kujitafsiri vizuri na kuweza kujua nafasi yetu.
Mbali na umuhimu wa sekta hii katika maendeleo ya taifa, bado inakabiliwa na changamoto kama vile uhaba wa wataalamu, usalama wa abiria watumiao usafiri wa anga, miundombinu na nyingine nyingi ambazo zinaleta ukakasi mkubwa kwa wadau wanaowezesha sekta hii. Katika kutolea majibu changamoto hizo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambaye ndiye mwenye dhamana, aligusia haya.
Ni imani yangu kuwa kupitia mada hizo mtaainisha kisha kutoa maoni yenu namna ambavyo sekta ndogo ya usafiri wa anga itachangia katika kukamilisha malengo ya serikali ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati kufikia mwaka 2025. Hii ni pamoja na kupunguza uhaba wa wataalamu katika sekta hiyo, wakiwemo marubani ambao kwa sasa hawazidi 349 na wahandisi wa ndege ambao kwa sasa hawazidi 182. Aidha, natarajia pia mtajadili namna ya kuboresha na kuimarisha usalama katika viwanja vyetu vya ndege.
Lakini pia Waziri Isack Kamwelwe aliwafumbua macho wa Tanzania kwa kuziweka bayana fursa zinazopatikana katika sekta ya anga.
Naomba nitumie fursa hii kuwaomba Watanzania wachangamkie fursa za kibiashara zitakazopatikana katika viwanja hivyo, hususan Terminal 3 ya kiwanja cha kimataifa cha Julius Nyerere ambao sasa hivi kimekamilika, kimekabidhiwa na tuko kwenye hatua za mwisho za kutafuta wale watu wa huduma ndani ya uwanja wa ndege Terminal 3. Na ndugu zangu, nasema Watanzania, ombeni mtoe huduma pale.